Lakini
Msimu umeisha. Ukipewa nafasi hata sekunde moja tu ya kushauri labda benchi la ufundi msimu ujao waboreshe wapi?
Yaani mimi benchi la ufundi msimu ujao kwanza wasiwe na haraka kusajili ya kukurupuka. Kwa sababu msimu ulioisha wao viongozi wametufelisha kwenye usajili kwa sababu wametuletea watu ambao hawastahili kuchezea Simba. Simba ni klabu kubwa ilipofikia sasa hivi. Maana kuna klabu kongwe na klabu kubwa. Klabu kubwa ni ile yenye mafanikio ya kuendelea muda wote. Hiyo ndio inaitwa klabu kubwa. Lakini wao ni wengine ni klabu kongwe. Sasa viongozi wamesajili wachezaji wa kucheza klabu kongwe, sio klabu kubwa. Kwa hiyo nawashauri msimu ujao wasikurupuke kwenye kusajili. Kwanza waendelee na kocha wetu Bwana Robertinho, ni bonge la kocha. Sawa, makocha wengi wamepita wa kigeni, wametufelisha sana kwenye mechi za kimataifa. Wanashinda hapa lakini wakienda kwenye mechi za nje wanaenda kupaki basi, wanaweka mabeki 6 mpaka 7. Huwezi kumfunga mtu. Lakini mwaka huu tumeona tumeshinda hapa na tumeenda kule kikosi kile kile. Kwa hiyo kocha tuendelee nayo na wamsikilize ni nani anamhitaji aingie kwenye kikosi na nani atoke. Ili mradi msimu ujao naamini kwenye ligi kuu tutakuwa machampioni, makombe yote tunayarudisha. Na kimataifa nina uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kulichukua kombe la Champions League. Na hasa tukianza na hili Super League.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.